Maujanja time, nataka nikuonyeshe namna ambavyo unaweza ukatengeneza drone shot yoyote ile unayohitaji kama hii hapa, pasipo hata kuwa na drone. Unafanyaje? Tulia hapo hapo.
Hizi drone shot tunazipatia kwenye Google Earth Studio. Utafungua kama hivyo kwenye blank project, kuna drop down hapo, kuna quick start select, then itakuonyesha mionekano tofauti tofauti ya drone shot ambayo wewe unaitaka. Kwa utachagua ule muonekano ambao wewe unaupenda. Kwa mfano mimi hapo nimechagua orbit. Baada ya hapo napiga zangu next. Nikishapiga next itaenda kufunguka option ambayo itanipa nafasi ya kuandika location. Mimi nimechagua nataka drone shot ya Benjamin Mkapa Stadium, uwanja wa Taifa. Then baada ya kuchagua nitapiga next kama inavyoonekana. Then hapo kuna setting ndogo ndogo za kuzifanya ili kuhakikisha kwamba napata ule muonekano ambao mimi nautaka kwenye hiyo drone shot yangu. Then nitaseti muda, nataka iwe na sekunde 15 tu hiyo video yangu. Baada ya hapo nitarender, na nikirender ninaisubmit kwenye cloud. Kwa baada ya kuisubmit kwenye cloud, baada ya muda nitaweza kuidownload hiyo video yangu na kuitumia. Na hii ndiyo product yetu kama ambavyo inavyoonekana. Hii ndio video yetu jinsi ambavyo inavyoonekana. Ni drone shot nzuri kabisa ambayo unaweza ukaitumia kwenye video yoyote ile ambayo unaitaka. Niamini mimi, ukiweza kuimaster Google Earth Studio unaweza ukatengeneza drone shot za aina tofauti tofauti. Cha msingi endelea kutufollow Exodus Computers kwa sababu tuna tips nyingi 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 kwa ajili yako.